Kama unavyojua kutokana na hali ngumu, kina mama wengi sasa tunaamua tukazunguke. Kiufupi uswahilini, mtu ukiona mwanamume akakupa 5,000 kila siku, unaona haitoshi mpaka uzunguke nyuma ya pazia ukapitishe vidawa ili mradi azame kabisa.
Mkazungukia.
Lakini hatunajisahau kwamba anapozama yule mtu mume wa mtu au vipi. Na kama una tunaenda kuloga ni hatukubali.
Kwa mnazunguka, yani mnafanyaje?
Yaani utakuta saa nyingine mara nyingine mwanamume kacheza mchezo kapokea labda 50 yake, akasema ngoja nimzungukie yule mama, kwa hiyo sisi tunaona ile kama nongwa.
Unaona ana hela huyo.
Tunakaa jamani jamani, kila siku 5,000. 5,000 mama na kinyama, 5,000 na kinyama, shoga yangu ni mwache.
Mm.
Tunatiana ujinga. Ai, kamzungukie huyo shoga yangu simuache.
Mnaenda kwa mganga.
Sasa tena hospitali nani eti hospitali kwa mganga ngaa.
Eh. Ehe.
Mnapofika kule sasa unajisahau tena mwenzangu. Maana mnakutana 20 30.
Uko kwa mganga.
Kila mtu anaongea la kwake alilotoka nalo moyoni. Unaweza kushangaa karibu mkoa watatu mnamloga mtu mmoja. Na maneno anakuwa kwenye kunuiza.
Mhm.
Kila mtu kapoa dude lake akamwage atoe maneno yake.
Mhm.
Na uwezi kunuia vidogo.
Mm.
Mganga anataka asikie sauti yako, anapokuambia sema fulani bili fulani, bila fulani bili fulani. Namfanya fulani bili fulani. Pale ndio kunapotokea viboko na timbwili timbwili, mimaji ya ganga wote mwage watu mbio.
Mm. Kwa nini?
Mkishafika pale ushapo dawa unaambiwa taja jina la huyo mtu.
Mhm.
Mwenzangu na mimi Abdalla Selemani.
Mm.
Unasikia kunya Abdalla Selemani atoka mtaa gani huyo?
Anauliza au bwana.
Mke wake Abdalla Selemani atoka mtaa gani?
Mhm.
Wewe tena mama ngale mganga Abdalla Selemani anatokea mtaa gani? Magomeni Mwembe. Wow! Kigili kigili vumbi dada inatimka pale.
Kwa sababu anakuwa mume wa mtu au bwana.
Mume wa mtu. Yaani kwa kweli wanaume wanateseka.
Mmekutana yani mnatembea na mwanamume mmoja.
Mganga mmoja.
Aha. Mhm.
Ndio maana utakuta mwanamume sengine arudi nyumbani.
Mm.
Mwanamume hata umseme mwambie kuna malazi, kuna siku kaswende. Mama unamaliza maneno ya kwanga useme kutoka pale anacheka ondoka zake. Kumbe sio akili yake.
Mm.
Baba mmoja anavuta wanaume karibu wanawake watano analogwa.
Mm.
Mpaka sengine mwanamume kama mke wangu mmenkilana na lilo lipu. Lipu kama nikapande juu ya mnazi.
Eh.
Unajiuliza vipi? Kumbe mitalasimu inayopepea ndugu yangu.
Mm. Mm.
Unaweza kwenda chumbani kwa mwenzako ndio unapiga story vizuri unashangaa karatasi inapepea. Ukishangaa juu jina la mumeo.
Eh.
Unachana karatasi. Usichane mama, umemchana jina, usichane kuta jina. Wewe mama andika jina langu vipi?
Mungu wangu, tumemchana jini.
Kumbe muongo. Yaani ukienda chumba cha mtu kuna mitalasimu ndugu yangu unaikagua.
Unakagua jina.
Usikute kumbe kaandikwa mumeo pale. Wewe una habari, roho inampepea, maana wanawake sisi tuna roho ngumu. Ndio kaona kula naye unalala naye mwenzio kama kuchukua mume wako.
Mm.
Na kutokana na hii hali ngumu ndo kabisa, maana wanaume yani hawajali.
Mm. Watu hata hawajali.
Na siku hizi unavyojua hali ilivyo kwa ngumu, na kina baba nao wanacheza mchezo. Kwa hiyo baba akishapokea laki yake anapiga mahesabu mwezi mzima anatoa tano tano mpaka laki inaisha. Hajalogwa.
Mhm.
Ndio wanapojiponzaga wazee wetu. Mpaka inafikia hatua baba akilala anaota.
Mm.
Mume na mume unasikia Amina, Amina, Amina mke wangu. Kuja kushtuka Amina nani? Anacheka anafumba macho.
Mm.
Nilikuwa naangalia, nieleze vizuri. Yaani zile dawa tunavyowafanya mpaka wanavurugwa. Yaani mtu mpaka analopoka usiku.
Mm.
Hapo hapo dada hao hao kina baba. Tunaenda upande wa kina baba. Wakina baba wanaosaidia dadangu hawasikii.
Mm.
Mtu unakuloga lako na mlenda mnalizika na roho.
Ndio.
Lakini nje anaenda kuonga mikuku michipsi. Yeye akija uso mweusi wa kula bamia.
Jamani.
Mtizami akienda chona sasa akachukua kama nani toi. Mlenda unafanya kazi tumboni. Na ndio maana hata baba huko akiambiwa kwenda kupima choo wanaogopa.
Kwa nini?
Wanachukua dawa za minyoo bila kupima. Wanaogopa.
Mlenda mwenzangu wa maboga wa karanga. Saa ingine tunachanganya na mlenda wima. Ulivyokuwa kijani shoga yangu. Umwambie baba akapime choo. Yeye mwenyewe kinyesi chake akiona anatamani akimbie. Unaweza kusema kapanga mafungu ya mboga za majani. Sasa daktari akamwambia baba leo unaona hali yako si nzuri tunaenda kapime choo. Oh, mimi sipati na wiki mbili anaogopa choo pati binadamu gani wiki mbili hajapata choo.
Lakini kuonga we.
Ndio hapo sababu gonjwa.
Kama sio uongo anamuogopa daktari. Wengine sasa kina baba wakipata hivyo visilingi 200 200 kwenye mapira usiku kula chips kinyemela. Unaona shingo unapopanda na kushuka inapanda na kushuka. Unaweza kusema unachungulia mdudu kumbe anakula kimya kimya.
Akija nyumbani 3,500 5,000. Kwa sababu wanaomba huku dadangu hawajali. Huku mzee anataka mwanamke na wewe ukatafuta kibuzi chako, kwa sababu huku kusema kwa Mwenyezi Mungu agogo anatusaidia.
Mm. Mm.
Baba anaweza kaacha 5,000 kwa buzi lako mgogo akaacha minyama miini na haulizi. Anakongota kipute ngwa.
Bwana mgogo anawaletea nyama.
Ndio. Na mgogo, mimi sina wasiwasi. Wewe kula tu maini, manyama, wewe kula tu.
Anakuhonga.
Yesu anataka kulelewa.
Eh.
Tunamlelea tu. Na ukifika tamu zangu mpenzi wangu ile miini kasema mitamu, acha mitamu, ni tamu, tutawaoa na mumeo. Na kweli wanawake akuolewa kwa sababu mtu akuta mboga tamu aulizi. Tena anafanya kacha 5,000 kila kutaua bwana maini.
Ushahongwa na bwana mgogo.
Pembeni mboga ya majani, sasa ingine na mtu na ile imani na ile buzi wako basi letea hata na ndizi. Anakongota kipute shu maji yake analala miguu juu afa kwa TV. Paka unamwangalia kwa uchungu na meza mate, paka anaogopa. Mbona kama una meza mate mke wangu? Unamwangalia kwa uchungu wewe inauma. Ukifikiria mwanamume mwenzako anahangaika kulishe wewe. Sasa anaamka na kwa 2000 mpaka anaona aibu anaificha juu ya kitambaa. Iko hapo wapi? Ipo hapo. Akaondoka tuma message ipo hapo juu. Wewe tena ndio upige simu. Hivyo ana maana wale zao wana roho. Ndio maana huku mapenzi hakuna.
Eti jamani.
Unaweza kaa na mwanamume dadangu hata mwezi ndani lakini upendo wa dhati hakuna.
Huku eh?
Na ndio maana tunawashangaa hata mibuga imewachani kama kalioni, si hatuna habari. Tunakaa sawa waume zetu.
Mnawaangalia.
Tunawaangalia maana kuna baba mmoja anavaga pensi ka sketi imechana pembeni. Akipotelea pote na aende arudi usiku. Mungu amwepushe na magari. Ila kuna mwenzetu naona kidogo ndo analuma na mumewe. Mumewe akichelewa kurudi, mama, si ukagongwa na gari kona. Namuuliza agongwe na gari asigongwe na misamvu anayokuachaga 2000 ukapike misamvu na ugali. Maana mimi kwangu ndo yani sina habari. Arudi agongwe shauri lake.
Una hata habari.
Yaani wana roho ngumu. Na ndio maana wanalogwa. Yaani huko kulogwa ndio kila. Hey, yani kwa kweli wanaume wanatukera. Wanaume huko wana wavivu kihuduma.
Eti eh?
Yaani wao wanajua kipato wanatusaidia sana kabila hili.
Wagogo ndio wako huku machinjioni.
Wengi Wazalamu wetu wanakimbilia Chanika. Wazalamu ndo walijua kukuja Wagogo, Wazalamu wote mbio Chanika, wanatambaa wao na mibisu yao. Sisi tena kipita leo pwimwilwa.
Wagogo.
Utasikia wanaume zetu, mind nini hawa?
Adhabu
Wakuja hawa, wao tena wakuja hawa. Amea nini we? Sasa cheki watu wavunuka shombo. Yaani nakwambia sio mchezo, mchezo tunacheza, utakuta tunachoifanya kuna paka unavaa kidera dada, shule haikupiti kwa ajili ya wao.
kwa ajili ya Wagogo.
Nayo shauri yako. Sasa mtoto kodi na kulipia kwa yeye kala ndani tu miezi inapita juu kama miezi 6 imefika, yeye analala tu.
Kumbe ushalipiwa kodi na mgogo.
Shauri yani hamna, yani haina shida. Huku mwanamume umemtuma mboga anaenda kuleta ubongo, ubongo mboga. Ubongo mboga.
Ubongo wa ng'ombe, ubongo wa ng'ombe.
Ubongo nakwambia, tia pilipili na mafuta alivyokosa haya. Wa mbuzi.
Ubongo wa mbuzi.
Shauri yako na tia mafuta hapo haraka haraka mke wangu na watu tule. Yaani kwa tamu tena unakipika ubongo dada haifai mpaka jungu linakuisha. Kesho bwana unasema labda alhamdulillah leo ubongo, kesho itakuja nini? Kesho kongoro nazi.
Kunguru na aka
Hujaona hilo. Nyama bakuli uchukue kama bakuli kuna hiya ndio tie chuzi. Maana imekongoro kwenye bakuli ndogo inatosha.
haitoshi.
Wachokala kuna hiya.
Ndio unajazaja.
Shauri yako unajaza. Mkwe alitoka kijijini alishia ha. Kila akigusa ulishia mkono tonge anaika chini. Sisi tushazoea tunakula. Kama mamkwe kula unaleta mapozi kuna mwanao kaleta maini hapa. Yaani maana anajiuliza sasa lile nyama naitiaje mdomoni? Maana nyama pande kama mkono.
Kongoro.
Shauri yako mkitakula mchukua sahani pembeni, bakuli ndo mnaweka. Bila hivyo bakuli haitoshi.
Oye.
Naweza kala kongoro moja ugali ukabaki. Ndo mboga zetu. Alhamdulillah kongoro limetoka, labda kaenda kuleta mboga ya maana, unasema ngoja nimsubiri. Aenda kuleta ndevu za mbuzi. Umpembeni kaka kama lipustiki. Zinaenda kukatwa zinachuna chuna zina. Yaani hakuna mboga ya maana labda mtu akaleta ukafurahi.
Ngwasuma aleti.
Si ndio hiyo aenda kuchukua pembeni lipsi ya mbuzi. Milipsi ya
Kwani mbuzi pia inatosha nani ngwasuma yake?
Hey, anachanganywa na ng'ombe.
Mbuzi.
Ng'ombe si domo kubwa kama bakuli. Ndo anachanganya yote anatia dada. Na huyo baba kaka vurugu anaitwa mwenyewe lipsi. Huyo mzee wangu Asuma, ukimwona kutwa kaja manyoya saa simba kwa kazi hiyo. Yaani ndio hivyo bali ndio mimi kwa Suma, mimi kongolo mama, mimi bongo mama, yani mchanganyiko.